La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 20 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Liturujia neno la Mungu Dominika ya leo inatualika kutafakari juu ya huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu ambaye anapenda watu wake wote waokoke. Katika Dominika ya leo tuombe neema na nguvu ya kushirikiana na neema ya Mungu ambayo daima inatuvuta na kutupeleka kwenye wokovu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi ya 7.
Bwana asema hivi: shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya ya 13 hadi 15 na aya 29 hadi 32.
Nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu. Huenda nikapata kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa ni nini kama si uhai baada ya kifo? Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, e Bwana. Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya 20 mwaka A, mwaka wa Kanisa. Liturujia neno la Mungu katika Dominika ya leo, kama nilivyosema katika utangulizi, inatualika kutafakari juu ya huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu ambaye anapenda watu wote waokoke. Kanisa Katoliki ambalo kichwa chake ndiye Kristo mwenyewe Maana yake ni kwa ajili ya wote. Kanisa lipo wazi daima na tayari kuwapokea watu wote ambao wanakimbilia upendo na huruma kuu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayepaswa kujisifu kwamba wokovu ni kwa ajili yake peke yake, kwa sababu mpango wa Mwenyezi Mungu wa kumkomboa mwanadamu ni kwa ajili ya watu wote tangu milele. Tumesikiliza kwa makini masomo yote matatu, na hivi tuanze kutafakari pamoja ujumbe huu ambao Mama Kanisa anapenda kutafakarisha katika Dominika hii ya 20 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi ya 7. Katika somo hili la kwanza tunaona Mungu ameahidi kuwapokea watu wote katika ufalme wa nyumba yake, maadamu wanalishika agano walilofanya naye na kuishi maisha ya uadilifu, maisha ya uchaji, maisha matakatifu. Nabii Isaya anatoa mtazamo mpya wa Mungu mintarafu wokovu wa watu wote, hata wale watu wa mataifa. Tukirudi nyuma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaona mtazamo wa tofauti sana wa taifa la Israeli juu ya mpango wa Mungu kwa mataifa mengine. Mwenyezi Mungu aliwakataza Waisraeli kutokujihusisha na watu wa mataifa kwa sababu watu wa mataifa hawakumjua wala kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Hii ni kwa sababu watu wa mataifa wangewapotosha, wangewageuza mioyo yao, wakamwacha Mungu wa kweli na kuabudu miungu ya mataifa na kuanguka katika dhambi. Hivyo, watu wa mataifa hawakuweza kamwe kuwa sehemu ya jumuiya ya taifa la Israeli. Hawakuchangamana kwa lolote na taifa la Israeli, taifa teule la Mwenyezi Mungu. Lakini taifa la Israeli wanapokosa utii kwa agano ambalo waliweka na Mwenyezi Mungu, waliposhindwa kuzifuata amri na kuyashika kiaminifu maagizo ya Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu na kuwapeleka utumwani. Humo Mwenyezi Mungu anawalazimisha kujilinganisha wao na watu wa mataifa na kurekebisha makosa yao ambayo walifanya dhidi ya Mwenyezi Mungu na amri zake na agano lake. Mwenyezi Mungu anawafanya wakomae kiimani, anawafanya wakomae kiutu, anawafanya wakomae kimahusiano. Licha ya kwamba watu wa mataifa hawakumjua Mungu wa Israeli, lakini kwao pia walikuwa na mambo mengi mema na mazuri. Walikuwa na tunu njema na nzuri. Taifa la Israeli wanaporudi kutoka utumwani, wanakuwa watu wapya kabisa kimtazamo. Wanakuwa watu wapya kabisa kimahusiano. Wanakuwa watu wapya kabisa kiutu na kiimani. Nabii Isaya ambaye tumemsoma hivi leo anaishi katika wakati huu ambapo taifa la Israeli wapo utumwani Babiloni. Akiwa utumwani anajifunza kufungua moyo wake na hivi anaweza kuona mambo mema, mambo mazuri kutoka kwa watu wa mataifa. Anaona ni muda umefika sasa kuondoa vikwazo vyote vilivyokuwapo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hakupaswi kuwa na ukuta wala mpaka kati ya watu kwa misingi ya ukabila au dini au rangi, kwa maana wote wana haki ya kujisikia kuwa ni watoto wa Mungu na wana nafasi katika mpango wa ukombozi wa Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya anakiri kwamba siku itakuja ambapo watu wa mataifa watamwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, na kulishika agano na amri zake. Nao wataletwa katika mlima mtakatifu wa Bwana, na dhabihu na kafara zao zitakubalika juu ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayejisikia tena yu mgeni na mkimbizi katika nyumba ya Bwana. Na hekalu, mahali patakatifu, patakuwa ndiyo nyumba ya sala kwa watu wa mataifa yote. Huyu ndiye Mungu wetu. Tazameni huruma na upendo mkubwa alionao Mungu wetu kwetu sisi. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anaweza kutupitisha katika changamoto kwa ajili ya kutupatia jambo bora na kubwa zaidi maishani mwetu. Mwenyezi Mungu anawapeleka taifa la Israeli utumwani Babiloni ili kuwakumbusha utambulisho wao kwamba wao ni watoto wa Mungu, na Mungu mmoja, Mungu wa Israeli ndiye Mungu na baba yao. Anawapa nafasi ya kujifunza makosa yao ili waendelee kufaidi ahadi aliyowaahidia. Wapendwa wa taifa la Mungu, mara kadhaa tunaweza kupitia katika changamoto mbalimbali, hata tukahisi Mungu ametuacha, tukahisi Mungu yupo mbali nasi. Kumbe Mwenyezi Mungu ana mpango mkubwa zaidi na anataka tuone mkono wake wenye nguvu hata katikati ya changamoto na magumu. Anataka tuone uaminifu wa ahadi zake hata katika maumivu na mkato wa tamaa. Jambo la pili, sisi tuliopokea habari njema ya wokovu tuna wajibu wa kuwa taa, kuwa mwanga kwa mataifa yote. Taifa la Israeli ni kweli walikuwa taifa teule la Mungu. Walikuwa wana wa ahadi na Mungu alinena nao kwanza. Taifa la Israeli walipaswa kuwa mwanga, kuwa taa kwa mataifa mengine, na mataifa hayo yote yangebarikiwa kupitia wao. Mara kadhaa walishindwa kutimiza wajibu huu wa kuwa mwanga na taa kwa mataifa mengine yote, na Mwenyezi Mungu anawaadhibu kwa kuwapeleka utumwani. Sisi kama Wakristo wa Katoliki ambao Mwenyezi Mungu ameshatimiza kwetu ahadi ya ukombozi kwa njia ya Kristo, tunapaswa kuwa taa na mwanga kwa mataifa. Tunapaswa kuwa nuru kwa wale wote ambao bado hawajaiona nuru, wale ambao bado wanaishi gizani na katika uvuli wa mauti. Mwenyezi Mungu amesema nasi kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Tuseme na wengine kwa njia ya neno tunalolisikia kutoka kwa Kristo. Tufariji wengine kwa faraja ile ile tunayopokea kutoka kwa Kristo. Tufundishe wengine kwa mafundisho yale yale tunayopokea kwa njia ya Mama Kanisa, na hivi tutakuwa nuru, tutakuwa taa, tutakuwa mwanga kwa mataifa yote. Jambo la tatu, tunapaswa na tunaalikwa kujifunza kupokea na kukubali mambo mema kutoka kwa wenzetu. Taifa la Israeli hawakuchangamana kwa lolote na watu wa mataifa. Licha ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwakataza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, lakini kuna mambo mengi mema na mazuri yalitoka kwa watu wa mataifa. Kwa mfano, imani thabiti kama tutakavyosikia kutoka katika somo la Injili. Tuna mifano kadhaa ya watu wa mataifa ambao walikuwa na imani kuu kwa Mungu. Mfano ni mwanamke Mkananayo ambaye tutamsikia katika somo la Injili. Sisi hatupaswi kujiona kwamba tumekamilika katika kila kitu. Tunapaswa kufungua mioyo yetu na kuona uzuri, kuona wema na upendo wa Mungu pia kwa wenzetu. Hatupaswi kuwatenga wengine kwa sababu tu wao sio wa dini au kabila yetu. Mungu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akakaa nasi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, licha ya udhaifu na dhambi zetu. Alitupokea kama tulivyo. Tunapaswa na sisi kwa upendo na huruma kuwapokea wengine kama walivyo, kuona uzuri, wema kwa wengine kwa njia ya hao wenzetu. Jambo la nne, mpango wa Mungu wa wokovu ni kwa watu wote na ni kwa mataifa yote. Mwenyezi Mungu tangu awali mpango wake ni kwamba mwanadamu aishi naye milele. Licha ya kuanguka kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu hajabadili huu mpango. Mungu daima anatutafuta na kutuleta kwenye huo mpango wa wokovu, mpango wake huo wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu ametushirikisha sisi pia wanadamu. Tuna wajibu wa kuwasaidia wengine pia kushiriki katika mpango huu wa wokovu. Tunaalikwa kuwaleta wengine karibu zaidi na Mungu kwa njia ya sala na mifano yetu mema. Tunaalikwa kuwakaribisha wote katika jamii ya waamini ili sote katika safari moja ya kuelekea mbinguni siku moja tuweze kuunganika na Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutukomboa. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya ya 13 hadi 15 na aya 29 hadi 32. Katika Dominika iliyopita tulisikia Mtume Paulo akieleza masikitiko yake kwamba licha ya kwamba Kristu alikuwa Myahudi, licha ya kwamba Kristu alizaliwa na kukaa kati ya Wayahudi, lakini Wayahudi hawakumpokea. Mtume Paulo hakukata tamaa. Aliposhindwa kupokelewa na watu wa nyumba yake mwenyewe, aliamua kwenda kwa watu wa mataifa na kuhubiri habari njema kwao. Katika somo ambalo tumelisikia, Paulo anagundua kuwa kutokubalika kwake na Injili ya Kristu kati ya Wayahudi kulikuwa na matokeo makubwa na chanya katika watu wa mataifa. Watu wa mataifa walikuwa tayari kuongoka na wengi walimpokea Paulo na walipokea ujumbe wa Injili ya Kristu iliyohubiriwa kwao, wakabatizwa na wakawa Wakristo. Uongofu wa wasio Wayahudi unawatia wivu wa Wayahudi hata wamrudie tena Mwenyezi Mungu na kumwamini Kristu aliyehubiriwa kwao kwanza. Hii ni huruma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, na Paulo anajawa na furaha isiyo na kifani. Mtume Paulo anatufundisha kwamba tuifanyapo kazi ya Mwenyezi Mungu, tunapaswa kutambua kuwa neema ya Mungu inafanya kazi kwa namna ya ajabu ndani ya watu wake. Pale tunapofikiri kuwa hatutafanikiwa, ndipo Mwenyezi Mungu anaweka baraka na matunda ya kazi yetu yanaonekana. Wapagani ambao pengine Paulo alidhani hawatapokea Injili ndio wanakuwa wa kwanza kupokea habari njema, na Paulo anajawa na furaha kubwa. Wapagani wanakuwa taa kwa wana wa ahadi. Matunda ya kazi ya Paulo yanaonekana. Wapendwa taifa la Mungu, mabadiliko yoyote yanahitaji uvumilivu na muda. Tunaalikwa tuwe na uvumilivu kipindi tunatarajia neema ya Mungu ifanye kazi ndani ya watu wake. Mara tutimizapo wajibu wetu kikamilifu, neema ya Mungu itatenda kazi, nasi tutajaa na furaha isiyo kifani. Tutafurahia matunda ya utume na kazi yetu ya kumtangaza Kristu. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 21 hadi 28. Katika somo la Injili takatifu tunaona kwamba licha ya kuwa Kristu ilimlazimu kwanza kuwashughulikia taifa teule la Mungu, yupo tayari daima kumsaidia kila mwenye imani kwake. Tunasikia habari za mwanamke Mkananayo, tena mpagani mwenye imani kubwa kwa Yesu. Wapendwa katika Kristu, katika kipindi cha Yesu, walimu ama rabi walipenda sana kueleza habari juu ya mfalme mmoja ambaye alikuwa na bustani nzuri sana yenye matunda ya kila aina. Mfalme huyu aliwapa watumwa wake bustani hii waitunze, naye akaenda safarini. Anaporejea na kwenda kutazama ile bustani, anakuta bustani imejaa magugu na miiba. Mfalme alikasirika sana na anawaambia wakulima wachome moto bustani yote. Lakini katika kuangalia anaona katikati ya magugu na miiba tunda moja lililoiva vizuri sana. Na anapolionja anagundua lilikuwa ni tunda zuri na tamu sana. Mfalme anaamua kwamba kwa sababu ya hilo tunda moja hataliteketeza tena ile bustani. Mfano huu, wapendwa, unatufundisha kwamba kwa sababu ya taifa moja la Israeli, mataifa mengine yote yamepata wokovu wa Mungu. Taifa la Israeli lilipaswa daima kuwa kioo, kuwa taa, kuwa mfano, kuwa na ladha kwa mataifa mengine yote. Mataifa mengine yalipaswa kuona uso wa Mungu mwenye huruma, wema na msamaha kutoka kwa taifa teule. Taifa la Israeli kinyume chake walijiona kuwa wao ndio wenye haki ya kufaidi matunda ya uokovu na wala sio watu wa mataifa. Waliwaona watu wa mataifa kama mbwa ambao hawakujua kamwe sheria ya Mwenyezi Mungu. Hivyo walijichukulia wao wenyewe kama wana wapendwa sana wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ilifaa habari njema ya wokovu itangazwe kwanza kwa taifa la Israeli, taifa ambalo Mwenyezi Mungu alilichagua, akaliandaa kwa muda mrefu, muda wa kutosha. Taifa la Israeli wangeonekana waaminifu, basi wangekuwa taa na mwanga kwa mataifa mengine. Katika somo la Injili ya leo ambayo tumesikia, tunaona mwanamke Mkananayo anamjia Yesu akimwomba amrehemu mwanaye aliyepagawa na pepo. Mwanamke huyu hakuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa, tena mpagani. Yesu anampa huyu mwanamke jibu la kukatisha tamaa anapomwambia, sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli waliopotea. Mwanamke anaendelea kusisitiza kwa imani akiomba Yesu amsaidie. Yesu anampa jibu la kukatisha tamaa zaidi kwamba si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mwanamke huyu hachoki, anaendelea kuomba kwamba hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wake. Wapendwa katika Kristu, lengo la Yesu ni kupima imani kuu aliyokuwa nayo huyu mwanamke, naye anamjalia haja zake zote. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili tuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunaalikwa kutoka na kwenda nje ya mji, kwenda kwa watu wa mataifa kupeleka habari njema ya Injili. Yesu anatoka, anakwenda Tiro na Sidoni, anakwenda nje ya mji. Yesu hafungwi na mipaka wala kabila wala watu wa nyumba yake na dini yake tu. Anakwenda kwa wapagani na anahubiri huko pia. Anagundua kutoka kwao imani kubwa, imani thabiti kuliko hata ya Myahudi. Anaguswa na mahitaji ya hata wale ambao kidini na kijamii walionekana kama wapo nje ya mpango wa ukombozi wa Mungu. Yesu anamhurumia huyu mwanamke mpagani na anamponya binti yake. Wapendwa katika Kristu, Yesu kwa huruma na upendo wake mkubwa alishuka kutoka mbinguni na kwenye enzi na utukufu akaja akakaa katikati yetu sisi wa dhambi na dhaifu, sisi ambao tulitindikiwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Anatufundisha nasi daima kuguswa na mahitaji ya wengine, kuwa na huruma kwa wengine. Anatualika tuwe tayari kutoka nje ya mji, kujisadaka na kuacha hata yale mambo tuyapendayo sana kwa ajili tu ya kuwasaidia wengine, kwenda mbali na mazingira yetu na kupeleka ujumbe wa furaha, ujumbe wa uponyaji na matumaini. Jambo la pili, mwanamke Mkananayo anatufundisha kuwa imani thabiti kwa Kristu inaponya. Mwanamke Mkananayo anakuja kwa Yesu akiwa na imani kuu. Anajua kuwa hastahili kutokana na kwamba yeye ni mpagani, lakini imani yake kwa Kristu inamponya mwanaye aliyesumbuliwa na pepo. Wapendwa, tujapo kwa Yesu kwa imani na unyenyekevu, tukijua kwamba kwa udhaifu wetu wa kibinadamu hatustahili, ila tunastahilishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mungu atatujalia haja zetu, atapendezwa na sala na imani yetu. Tunaweza kusumbuliwa na mambo mengi kama vile yule binti alivyosumbuliwa na pepo. Yaweza kuwa ndoa ina misukosuko, familia haina amani, biashara haziendi, watoto hawana ajira na kadhalika. Haya yote tuyalete kwa Kristu tukiwa na imani kuu, naye atatuponya. Atatuambia kama yule mwanamke Mkananayo, na iwe kwako kama utakavyo. Jambo la tatu, hatupaswi kuwakatisha wengine tamaa pindi waamuapo kumtafuta Yesu kwa imani. Mitume walikuwa na mtazamo ule ule kama Wayahudi wengine, kwamba wokovu ulikuwa kwanza kwa Wayahudi wala sio watu wa mataifa. Wamuonapo mwanamke Mkananayo anamuomba Yesu kwa msisitizo, wanamwambia Yesu, mwache aende zake, anatupigia kelele. Wapendwa katika Kristu, mara kadhaa kwa maneno au kwa matendo yetu tunaweza kufifisha jitihada za wenzetu ambao wanaamua kwa dhati kabisa kumtafuta Yesu. Sisi ambao tumepata bahati ya kukutana na Kristu kama wafuasi, tunapaswa kuwatia moyo wengine. Hivi leo kila mmoja awe tayari kumwambia kila anayemtafuta Yesu, kila anayeonyesha jitihada za kumtafuta na kuishi na Yesu, tumwambie jipe moyo, inuka, anakuita. Wapendwa katika Kristu, katika Dominika ya leo tuombe neema ya kushirikiana na neema ya Mungu ambayo daima inatuvuta na kutupeleka kwenye wokovu. Tuombe neema ya kuwa na upendo na huruma kwa wengine ambao wapo tayari kuikumbatia huruma ya Mwenyezi Mungu na kujipatia wokovu vile kama Mungu alivyojishusha na kukaa kati yetu licha ya udhaifu na dhambi zetu, ili atupatanishe tena na Mwenyezi Mungu. Tushirikishane tone la upendo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, Ndilo neno lenye kutuletea